Ili kuwa wa kwanza kupata matukio haya, hebu bonyeza kengele hii kisha subscribe, like na kushare.
Meli TV. Meli TV Updates.
Na tunawaomba mwenyekiti wa baraza kwamba tunapokuwa na baraza nyingine tutembelee miradi yetu ili tupate uelewa pamoja na tuweze kujipanga vizuri zaidi katika kurekebisha yale ambayo yanafanyika.
Wazo la Baraza la Wafanyakazi sekta ya uchukuzi kutembelea na kujionea maendeleo ya miradi iliyo chini ya sekta yao kila baada ya kumaliza vikao vyao, vikao ambavyo vinafanyika mara moja kila mwaka, limepokelewa kwa mikono miwili na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Mhandisi Daktari Leonard Chamuriho. Ni mkutano mkuu wa Baraza la Wafanyakazi, mkutano ambao hukutana kujadili mambo yanayohusu wafanyakazi katika sekta hiyo. Mara hii mkutano huu umefanyika jijini Mwanza chini ya mwenyekiti wake ndugu Gabriel Migire. Katika hotuba yake ya ufunguzi, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Dr. Leonard Chamuriho amesisitiza mambo muhimu kama uadilifu, kutofanya kazi kwa mazoea, lakini pia akisisitiza kupata taarifa za miradi kila mara ili kuonyesha hatua za maendeleo na jinsi changamoto zinavyokabiliwa wakati wa utekelezaji.
Mtapata nafasi ya kukagua moja ya mafanikio yanayotokana na utendaji wenu, nayo ni ujenzi wa meli mpya ya MV Mwanza hapa kazi tu. Vile vile mtaangalia sehemu ambayo ukarabati wa meli ilifanyika hapa Mwanza. Ninawapongeza katika hili ili muweze kupata uelewa pamoja ya jinsi juhudi zenu zinavyotafsiriwa huko katika uwanja halisi. Hivyo ningependa kuagiza kwamba hii mikutano mnayofanya mhakikishe kwamba mnaendelea na utamaduni huu na mnatembelea miradi mingine ili mtembee kifua mbele mkijua ni nini mnachokifanya na mnachokitekeleza.
Ni katika kikao cha siku mbili ambacho kilifungwa na naibu waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Godfrey Kasekenya, ambaye yeye amesisitiza kujiamini kwa watendaji na kuwa na maamuzi.
Tunaamini kwa sababu nimejaribu kutembea kwenye taasisi chache, tunahitaji sana kuwa wabunifu, tunahitaji kufanya kazi kwa uadilifu, tunahitaji kufanya kazi kwa uaminifu, lakini wakati huo kuna vitu ambavyo naona vinakosekana. Tumekosa pia wakati fulani kujiamini, na mtakumbuka hata wakati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wa awamu ya tano, nadhani wakati anafungua bunge hili alisema watu wanashindwa kufanya maamuzi. Kwa hiyo mambo yanaweza kukaa mwezi, mwaka, kwa sababu tu watu wana hesitate kufanya maamuzi. Na actually leadership is about making decision. If you can't make a decision, then huwezi kuwa kiongozi. Yaani namna hiyo is a very challenge kwa watu wengi kufanya maamuzi tukiogopa kukosea. As a result, we will not move. Swala linatakiwa lifanyike siku moja, mtu anaweza akachukua wiki, na taasisi zenu nyingi sasa hivi nyingi zinatoa huduma, pia zinafanya biashara. In business, huwezi just a minute kila kitu kupoteza, na sometimes ndicho kitu ambacho kinafanya tushindwe kucompete na sekta binafsi.
Katika eneo la mradi ambako timu nzima ya baraza mara baada ya kufungwa kwa mkutano huo ilipata nafasi ya kutembelea na kukagua maendeleo ya miradi ya serikali inayotekelezwa katika bandari ya Mwanza Kusini na kusimamiwa na kampuni ya huduma za meli.
Ambapo mpaka dakika hii vipande vitatu ndivyo ambavyo mnaviona mbele yetu vimeshawekwa pale. Hicho cha tatu tunachokiona bado kimeshikizwa tu, hakijachomelewa kikakamilika, na tunatarajia ifikapo mwishoni mwa mwezi huu vipande viwili ambavyo viko nyuma yenu Na vyenyewe vitakuwa vimepandishwa hapo juu.
Iliyofikia na ripoti mbalimbali zinaandikwa. Huu mradi umefikia asilimia ngapi? Kuna asilimia inatajwa 35 na 70. 70 ambayo inatisha kweli. Sasa labda tupate ufafanuzi kwa vile tuko wote hapa, ili tuwe tunaongea lugha moja.
Nashukuru sana. Kwa zinatajwa 2%, 35 ambayo imefikiwa sasa hivi in terms of fabrication. Hiyo ndo actual. Haina, hiyo ndo ya kuifuata. Ile 70 iliyokuwa inaongelewa ni from design stage, steel cutting, shipment, mpaka vifaa vinakuja huko. Mabloko haya, yes, ehe, ndio ilikuwa inatajwa hiyo 70. Sasa tunapenda kuanzia sasa hivi iwe inasikika 35 kwa sababu material mengi iko site, kwa hiyo tuzingatie 35 ambayo ni actual fabrication work.
Kuna utaratibu gani wa kuhakikisha kwamba huo ujuzi tunakuwa nao humu ndani kwa maana ya kujenga capacity ya kwetu? That is one. Lakini la pili, nitaka kujua tu kwa maana ya ushirikishwaji wa vile vyombo muhimu, kwa mfano jeshi la zimamoto. Tunajua hivi vyombo vinahusisha vitu vya aina hiyo, lakini vinaweza vikasababisha athari baadaye kwenye uendeshaji. Sasa nitaka kujua tu wameshirikishwa.
Tukampa katika preliminary stage tulimpa ramani zile azione kwa sababu mpaka ikamilike ndio zile system zinaonekana. Tukampa ramani tukashare, na alichukua ameshauri kikubwa ni kwamba system hapa itengenezwe compatible na za nchi kavu, kama kitokea dharura wanaweza wakaja wakafit in wakafanya operation. Kwa hiyo ilishakuja hapa tukapata maelekezo yake na tukashauriana na michoro tayari anayo ile basic.
Ukiangalia besi zote zilizoko hapa hakuna hata moja ambayo inafika mita ulizozitaja. Sasa utakuwa unafunga wapi?
Mamlaka ambayo ni TPA wanaifanyia kazi. Tulitoa specifications kwamba tunakuja, we are coming with a new ship of these dimensions. Tunaomba infrastructure zote ziwe improved. Kwa hiyo TPA wanalifanyia kazi. Ni kweli kabisa kwa North Pole ambayo tumetoka ina 85. Then wakati ina 92. That means hii tukiberth pale itapotrude. Itatoka nje huko.
Kwa kweli miradi ya ujenzi na ukarabati wa meli, kwanza ile ya ukarabati imekamilika. Meli mbili za MV Victoria na MV Butiama zimekamilika na zinatoa huduma, na kwa taarifa tulizozipata utendaji wa hizo meli ni mzuri sana na zimeanza kuingiza fedha, na hiyo kwa kweli ni faraja kwa upande wa serikali, mbali na huduma inayotolewa kwa wananchi. Maana mbali na faida lazima tuangalie na huduma kwa wananchi, na hilo ndio lengo kubwa la serikali. Lakini pia tumejionea na maendeleo ya miradi, mradi wa ujenzi wa meli mpya ambao tumeambiwa kwa sasa hivi ujenzi wa meli yenyewe umefikia 35%. Lakini mradi toka umeanza, toka design, kukusanya vifaa vya ujenzi na nini, kwa ujumla umefikia 70%. Kwa hiyo ni faraja kubwa sana.
Ni kwamba baraza la wafanyakazi la Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya uchukuzi, lilikuwa na kikao chake cha kawaida hapa jijini Mwanza. Sasa moja ya shughuli za baraza ilikuwa ni kwamba wao huwa wanapisha bajeti ya miradi, na katika miaka mitatu iliyopita walipisha bajeti ya bilioni 152 kwa ajili ya miradi minne, mitatu imekamilika na mmoja ndio bado unaendelea. Kwa hiyo kwa kweli katika miradi iliyokamilika, moja ni ukarabati wa meli ya MV Victoria na MV Butiama. MV Victoria inakwenda Bukoba na MV Butiama inakwenda Nansio. Kwa sasa meli hizi kwa mwezi zinaingiza sasa mapato ya zaidi ya milioni 300 kwa mwezi, ukichukua meli hizi mbili. Kwa hiyo utaona kwamba kutoka kwenye mapato ya zero kwenye hizi meli ambazo zilikuwa zimesimama kwa muda zaidi ya miaka 6, kutoka kwenye mapato ya zero kwa mwezi mpaka mapato sasa karibu milioni 300. Na kwa mfano msimu huu wa mwisho wa mwaka abiria kwa wengi zaidi. Kwa hiyo tunaamini kadri zitakavyoendelea kufanya kazi wateja watasafiri na watabeba mizigo zaidi. Hiyo ni miradi miwili. Mradi wa tatu pia uliokamilika ni hii Cherezo hapa ambao ni kitanda cha meli. Kukamilika kwa mradi huu wa Cherezo ndio umefanya hasa ujenzi wa meli ambao mwanzoni walikuwa wanaunga hivi vyuma upande wa mbele yangu huku. Sasa hivi wamepandisha sasa hivyo vyuma hapa. Wameanza na kitako cha meli na hasa wanaendelea kuweka vipande mbalimbali vya meli ambapo imefika kama 35%, lakini kwa sababu kazi nyingi, kazi kubwa ilishafanyika, tunaamini kwamba mkandarasi anasema kufikia mwezi wa 8 mwaka huu Ataweza kuwa amemaliza hii meli na majaribio yataanza mpaka kufika mwezi wa 12, tunatarajia miradi yote minne itakuwa imekamilika. Kwa baraza lilikuja kuona hii miradi minne ambayo wao ni wahusika katika kupitisha bajeti iliyowezesha haya yote.
Jina langu ni Edmund Ruta Jama na hii ni Meli TV.
Meli TV.